Simba Sports Club watani zako. Lile swali ambalo mlikuwa mnajiuliza kwamba kwa nini Kelvin Nashon hachezi kwenye mechi dhidi ya Simba, wamelijibu leo.
Na mimi nilikuwa nasubiri sana, sababu nilipewa taarifa za ndani sana kwamba Kelvin Nashon anaondolewa kwenye kikosi dhidi ya Simba mara ya kwanza na awamu ya pili. Sio, unanielewa vizuri? Mashabiki wa Pamba Jiji, mashabiki wa kanda ya Ziwa wamekuwa wakilalamika namna ambavyo mwalimu wa timu ile, viongozi wa timu ya Pamba Jiji kiasi gani wamekuwa wanawakosea mashabiki wa Pamba, wamekuwa wanawakosea mashabiki wa kanda ya Ziwa. Kwa nini Kelvin Nashon inapokuwa inakutana na Simba anaondolewa kwenye kikosi? Kwa nini? Lakini leo hii watu wa mpira tumekwenda kujishuhudia wenyewe, tumeona kumbe Kelvin Nashon alikuwa hachezi kwa sababu wameshafanya biashara. Tujiulize swali, mchezaji unaruhusiwa kuzungumza naye bado miezi 6, si ndio? Je, unaruhusiwa kama utakuwa umezungumza naye na kumalizana naye? Simba hakuwa na mamlaka yoyote ya kuweza kumzuia Kelvin Nashon kucheza hata kama ameshafanya naye makubaliano na usajili. Lakini kile kilichofanyika ni kitendo cha kihuni, na huu uhuni wameuleta viongozi wa Pamba Jiji. Kelvin Nashon mzima wa afya, kwa nini usiwape haki yao watu wa Tanganyika? No, watu wa kanda ya Ziwa, kwa nini usiwape haki yao ya kumuona mchezaji wao? Simba bado hajawa na umiliki wa huyu mchezaji, lakini leo hii tumeona kumbe ni kweli Simba alitumia kauli ambayo kwake ilikuwa ni kauli kubwa. Kwa hiyo Simba ana mamlaka makubwa kwa Pamba Jiji kuliko Pamba. Simba ana kauli mbele ya Pamba, na ndio maana aliwaamuru kwetu asicheze, tukikutana naye atatuadhibu, hatutaki, mwekeni pembeni kila mechi ya Simba. Sawa. Na hii inatueleza kwamba ni wazi kabisa kwamba hata ujio wa Pamba Jiji hapo KMC ni Simba waliwasafirisha kwa ndege.
Ah, Kizinga.
Hii ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Leo hii tumeona, tulikuwa tunamtafuta ni nani ambaye amewasafirisha Pamba Jiji kuwatoa Mwanza kuwaleta hapa Dar es Salaam. Jibu lake tumelipata. Wale waliokuwa wanamtaka Kelvin Nashon wamempata. Viongozi wa Pamba walikuwa wameshafanya dili na wakawaambia, bana, miongoni mwa makubaliano yetu tusafirisheni na ndege, hatujawahi kupanda ndege. Hao.
Lakini wao walisema ni nyie.
Nani alisema?
Simba walisema.
Sisi ndio tulikuwa tunacheza nao.
Walisema nyie ndio mmewasafirisha ili waje watoe mechi ngumu.
Alikuwa anacheza na nani Simba?
Na Pamba Jiji.
Pamba alikuja kucheza na sisi.
Alicheza na Simba lakini wanasema
Sasa kama Pamba amekuja kucheza na Simba, sisi tunahusika nini? Hiyo mechi ni ya Pamba na Simba. Simba ndo mwenyeji. Simba ndo mwenyeji. Sawa. Kwa hiyo mnyama ndo kamsafirisha Pamba kwa ndege kumleta hapa mjini ili amkande vizuri, na akamwambia wachezaji watatu wasicheze. Yule aliyefunga goli ni bahati tu walikuwa hawajamjua yule Mkenya.
Tegesi.
Hey, lakini kama wangemjua naye pia asingekuwepo kwenye kikosi, kwa sababu yule ndo alikwenda kumlambisha mchanga Lucien Derrick mara ya pili. Hakumlisha nyasi pale. Mchezaji pekee kwenye nchi hii ambaye anajua ladha ya majani, ladha ya matope ni Lucien Derrick. Analambishwa matope na Allan Okello Mbweni, analambishwa majani na nani yule pale Tegesi.
Tegesi. Sawa, kombo ya Kelvin Nashon na Yusuf Kagoma haiwatishi
Imtishe nani?
Yanga.
Young Africans tumecheza na Singida Black Star akiwepo Kelvin Nashon na tukawafunga tu. Mchezaji wa kawaida sana Kelvin Nashon. Young Africans tunacheza na Pamba Jiji akiwepo Kelvin Nashon na tumewapiga chuma tatu. Sisi hatuna timu ya kuogopa wachezaji kama Simba. Simba walikuwa wanamuogopa Kelvin Nashon. Kwa hiyo Kelvin Nashon alikuwa ni mkubwa mbele ya Simba na ndio maana unaona walikuwa wanashangilia. Yaani angalia tu hata namna ambavyo wametengeneza maudhui yao kuelekea kutambulisha mchezaji. Yale maudhui yanawaonyesha kabisa kwamba walipanga safari, msafara mkubwa kuelekea Mwanza kumtafuta Kelvin Nashon. Wamekwenda mpaka kwenye yale mawe ya Mwanza. Lengo ni kumtafuta nani? Kelvin Nashon.
Sasa hii ndio inakuja kutupa picha kwamba Kelvin Nashon ni mkubwa kuliko Simba. Ndio maana maandalizi yalikuwa makubwa na wanamuogopa Kelvin Nashon. Sababu za kumuogopa Kelvin Nashon tumeziona. Kumbe Kelvin Nashon alikuwa hapangwi kucheza pindi Pamba Jiji anapokutana na Simba, Kelvin Nashon anazuiliwa kwamba anaweza kaleta madhara. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwao wao, yani wao wanaona kama wamemchukua Vitinha. Hey, Kelvin Nashon bwana, wewe ni bora sana kuliko Simba.
Sawa, bwana, tumalize na hili. Simba wanahusishwa na Peter Shalulile, bila shaka unamfahamu. Mchezaji wa zamani wa Mamelodi. Peter Shalulile. Maoni yako ni yapi?
Sina maoni, wamchukue tu. Mmoja kati ya wachezaji wabovu. Yaani yule ni mchezaji mbovu kuliko mastreka wote Tanzania au Afrika.
Peter Shalulile.
Yes. Ana timu. Peter Shalulile anacheza timu gani sasa hivi? Nakuuliza wewe. Alikuwa Mamelodi Sundowns, wakamwacha kwa sababu uwezo umekwisha. Uwezo umekwisha.
Kwa hiyo
Peter Shalulile uwanja umekwisha. Uwezo umekwisha.
hata wakimsajili hawatishi.
Hana lolote. Yaani yule pale angati. Wewe unamuona mzuri yule Peter Shalulile. Mamelodi Sundowns wanakuja kucheza na Young Africans hapa Benjamin Mkapa, unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Full time. Shoot on target alipiga ngapi? Peter Shalulile.
Utakuwa
Hata moja alipiga. Shoot on target hata moja hakupiga. Alikuwa anaishia kwenye mikono ya mabeki tu. Kwa hiyo ni mchezaji wa kawaida sana. Nikwambie tu ukweli. Yaani yule pale Peter Shalulile, sawa? Uwezo wake Shalulile, uwezo wake, yani hawezi kuingia kwa mchezaji Emmanuel Mwanengo, haingii.
Kizinga.
Ndio nakupa mimi hizi za ndani. Uwezo wa Emmanuel Mwanengo, nguvu alizokuwa nazo, maarifa na akili, Peter Shalulile hawezi kumuingia Mwanengo.
Unataka kusema Mwanengo ni bora kuliko Peter Shalulile?
Sana sana. Mwanengo ni bora kuliko Peter Shalulile. Nenda kafuatilie vizuri, kaangalie. Amekwisha yule, wamemuacha Mamelodi, ni Garasa. Kwa wachukue Garasa litawasaidia. Asitegemee kuja kupiga hatua zake hapa kama anapima hatua, kama anapima viwanja. Tanzania hii utaenda kupima hizo hatua zako ukiwafunga Pamba Jiji, muwanunue muwafunge, sijui muwafunge Singida, sijui muwafunge nani. Lakini kwa timu kama Azam, Young Africans, huwezi kupima hatua zako kama unapima viwanja. Si ndio staili yake ya ushangiliaji? Achomekee, aanze kupima hatua za viwanja kwenda mbele kule. Hawezi kupima hatua kwetu sisi wewe.